Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hii ni Kismat Online TV.
KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story, Zigzag Story.
Mtazamaji wa Kismat Online TV, kama kawaida, basi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunakufikishia habari na matukio mbalimbali ambayo yanatokea wakati wote, muda wowote, hapa hapa kupitia channel yako ya Kismat Online TV. Na leo ziko stori mbili, ya kwanza ikiwa inatokea kule Korea Kusini ambapo wako mashabiki wamelipwa pesa zao kisa tu Ronaldo kutokucheza mechi. Hiyo ni habari ya kimichezo, utaisikiliza hapa. Hiyo ni habari moja ambayo ina trend kwenye mitandao kuhusiana na hao mashabiki ambao wamelipwa pesa baada ya kwenda kushtaki kutokana na Ronaldo kutokucheza mechi. Lakini stori nyingine inamhusu mke wa pili wa waziri mkuu wa Lesotho, anaitwa Maesaiah Thabane, kushtakiwa kwa mauaji ya mke wa kwanza wa waziri mkuu huyo Bi Lipolelo Thabane. Zimekaa namna gani stori hizo? Ni wakati mzuri hivi sasa kuweza kukufikishia, na nianze na hili kwenye upande wa michezo ambapo mashabiki wawili wa Korea Kusini wamefidiwa baada ya mshambuliaji wa Juventus kukosa kushiriki mechi waliolipia ili kumuona mchezaji huyo akilisakata kabumbu. Mahakama moja ya Korea Kusini imemwambia mwandalizi wa mechi kuwalipa fidia mashabiki hao wawili baada ya Cristiano Ronaldo kutokucheza katika mechi ya kirafiki ya Juventus kama ilivyokuwa imetangazwa. Mashabiki waliambiwa kwamba mchezaji huyo wa Portugal atacheza dakika zisizozidi 45 dhidi ya ligi ya K kwa mwezi Julai mwaka 2019 uliopita, lakini hakushiriki katika mechi hiyo kama ilivyotarajiwa. Waandalizi hao wanaofahamika kama The First wameagizwa kulipa dola 240 kwa mashabiki hao wawili waliokwenda kuwashtaki mahakamani. Fedha hizo zilishirikisha dola 194 kwa shinikizo la kiakili lililowaathiri mashabiki hao, kulingana na wakili wao Kim Min-ki. Kim ambaye aliwasilisha kesi hiyo mahakamani amesema kuwa The First iliwadanganya mashabiki wa Ronaldo kwa faida yao wenyewe. Kwa mashabiki wa Ronaldo, hii ni sawa na kumkosa mchezaji ambaye wangemuenzi na kumshabikia maisha yao yote. Kim pia alikiambia chombo cha habari cha Reuters alikuwa akiwakilisha malalamiko mengine 87 katika kesi nyingine zinazohusiana na mechi hiyo ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 3-3. Tiketi 65 za mechi hiyo ziliuzwa zote chini ya dakika 3 huku Ronaldo akiwekwa katika matangazo. Mashabiki walikasirika wakati walipogundua kwamba mchezaji huyo hatoshiriki katika mechi hiyo, kitu kilichowafanya kuimba nyimbo za kumshabikia hasimu wake Ronaldo, Lionel Messi. Shirikisho la soka nchini Korea Kusini pia lilituma barua ya pingamizi kwa Juventus kwa kukiuka mkataba waliokubaliana. Hata hivyo, kampuni ya The First iliyoandaa mchezo huo bado haijatoa tamko lolote.
Hii ni Kismat Online TV. KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story, Zigzag Story.
Mtazamaji wa Kismat Online TV, hiyo ni stori ya kimichezo kutokea huko Korea Kusini ikiwahusisha mashabiki wa Cristiano Ronaldo ambao walikwenda uwanjani kwa nia moja tu ya kumshuhudia akilisakata kabumbu, lakini kutokucheza mchezo huo, basi wamelazimika kwenda mahakamani na kutakiwa waandalizi wa mchezo huo kuwalipa fidia mashabiki hao. Mtazamaji wa Kismat Online TV, tukiachana na taarifa hiyo ya michezo, sasa ni kupatie taarifa hii juu ya kesi ya mauaji inayomkabili mke wa pili wa waziri mkuu wa Lesotho Maesaiah Thabane kushtakiwa kwa mauaji ya mke wa kwanza wa waziri huyo Bi Lipolelo Thabane. Mke huyo wa pili wa waziri mkuu wa Lesotho anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mke wa zamani wa waziri mkuu huyo Bi Lipolelo Thabane. Mapema mke huyo wa kwanza Maesaiah Thabane alijiwasilisha mbele ya maafisa wa polisi ili kuhojiwa katika taifa hilo. Waziri Mkuu Thomas Thabane pia amehojiwa kuhusiana na mauaji hayo. Mkewe wa zamani Lipolelo Thabane alipigwa risasi na kufariki nje ya nyumba yake katika mji mkuu wa Maseru siku mbili tu kabla ya kuapishwa kuwa waziri mkuu mwaka 2017. Na inaelezwa kwamba wanandoa hao walikuwa wakikabiliana na mchakato wa kutalikiana. Shambulio hilo lilidaiwa kutekelezwa na watu wasiojulikana, lakini stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani hivi karibuni na kamishna wa polisi Holomo Molibeli zimezua maswali chungu nzima. Agizo la kumkamata Maesaiah Thabane mwenye umri wa miaka 42 lilitolewa mnamo mwezi Januari mwaka huu baada ya kutoweka. Alikamatwa katika eneo moja la mpakani na Afrika Kusini siku ya Jumanne baada ya makubaliano kati ya mawakili wake na maafisa wa polisi, alisema msemaji wa polisi Mpiti Mopel akizungumza na chombo cha habari cha AFP. Kamishna wa polisi Holomo Molibeli amesema kwamba alikuwa akizuiliwa kizuizini na Na kwamba atashtakiwa mahakamani muda wowote. Watu wengine wanane nchini Lesotho na Afrika Kusini pia wanadaiwa kukabiliwa na mashtaka ya mauaji hayo. Siku moja tu baada ya waziri mkuu kuhojiwa na polisi, mamia ya mashabiki wa upinzani waliandamana katika mji mkuu wa Maseru wakimtaka ajiuzulu mara moja. Huku shinikizo kuhusu kesi hiyo likiendelea, Bwana Thabane aliwasilisha ombi la kutaka kujiuzulu, lakini hakutoa tarehe ya kujiuzulu kwake. Bwana Thabane alielezea mauaji ya mkewe wa zamani kama kitendo kichafu wakati alipotawazwa kuwa waziri mkuu mwaka 2017. Hiyo ni taarifa nyingine Mtanzania unaitizama Kismat Online TV kutokea kule nchini Lesotho juu ya mauaji hayo ya mke wa kwanza wa waziri mkuu ambayo inasemekana yamefanywa na mkewe wa pili. Endelea kufuatilia channel hii kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara zote wakati tukizipandisha katika channel hii.
Hii ni Kismat Online TV. KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story. Zigzag Story.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.